Cheka Tu Comedy Search.
Mambo vipi? Mko poa? Mimi naitwa Motown Sanya, hii ni Cheka Tu Comedy Search, au siwe? Kwa muda mrefu sana tukisema bandika bandua, ndio hii siku sasa ambayo imefika, na tulizunguka mikoa yote ambayo tulikuwepo tayari. Tumeenda Mbeya, tukawa tumetoka Mbeya, tukaenda Dodoma, tukatoka Dodoma, tukaenda Mwanza, tukaenda Arusha, tukaja Dar es Salaam, na leo hii tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaonyesha wale washiriki wote ambao tulizunguka kwenye mikoa yote na tukawapata. Kwa hiyo sasa hivi wapo kwenye jumba moja la Cheka Tu Comedy Search, au sio? Na nitoe heshima za dhati sana kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika bila kuwepo na walezi wetu kutoka BASATA, au sio? Na ndo watu muhimu ambao tunawategemea kwenye sanaa yetu, na tupo hapa na afisa mtendaji kutoka BASATA Abel Ndaga. Naomba makofi kwake mengi kabisa. Tuko na mchekeshaji mkubwa legend ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana, na leo hii usiku wa leo tupo naye hapa, Masanja Mkandamizaji. Yeah. Chief Judge, msimama kwanza wakuone bwana. Naona siku hizi umebadilisha na nywele. Koi mzungu huyo ndo Chief Judge wetu hapa Cheka Tu Comedy Search 2021. Tuko pia na Jaji Baba Levo, fundi majumba, Blue Chawa. Blue Chawa bwana huyo hapo, yes. Bwana, niko hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho kilitakiwa kifanyike, na naamini kabisa nyumbani ambapo wanatutazama kupitia Wasafi TV Africa is watching leo hii wanaenda kuenjoy kwa sababu tuna vipaji vingi sana vya kukufanya hapo ulipo ufurahi. Hatuna muda wa kupoteza kabisa siku hii ya leo. Shughuli ndo inaanza. Tuna washiriki 15 na tunaanza na mshiriki wa kwanza Leonard. Nahitaji uje kwenye stage tuone kile ambacho watu wanategemea kukiona.
Habari za jioni Dar es Salaam. Kama kawaida. Okay, Dar es Salaam. Nimegundua Dar es Salaam haitendewi haki. Yaani Dar ni kama demu ambaye anakuvumilia kwenye shida afu ukitoboa unamkataa. Watu wengi sana Dar imewalea miaka 5, mtu anaaso 5, 10, akitoboa anaenda kuimba Kigoma. Aye Kigoma eh. Dar naisahau kabisa. Kwa haraka haraka ukiniangalia utagundua bado ni maskini, sijatoboa mwili. Na maskini sisi tunafahamiana, tunajuana, tuna sifa zetu zinazofanana. Sifa moja ya maskini ni bingwa wa idea mbadala. Bingwa sana. Yaani mnaweza mkawa mmekubaliana hivi mchangie hela kwa ajili ya yatima, lazima maskini mmoja atajitokeza. Atasema na sio pesa tu, chochote ulichoguswa nacho. Kama una nguo haikutoshi, unaleta sabuni. Kwa hiyo ni bingwa wa idea mbadala. Cha pili, maskini akikosa kitu huwaga anatafuta namna ahalalishe kukosa kwake. Kama kuna dili hivi alikuwa anasikilizia afa akalikosa, utasikia sema huwezi jua Mungu ameniepusha na nini. Ningepata ajali labda. Huwezi jua. Afu huwezi kuta wazee maskini ndio mabingwa wa kutoa historia za maeneo. Huwezi kuta mzee tajiri amekaa anasema umeona pale? Pote kulikuwa poli pale miaka ya 70 ile. Huwezi kukuta hilo swala. Maskini ndio wanatoa historia pale, Mtei ndo akanunua lile eneo. Yeye hajanunua, Mtei ndo alinunua lile eneo, ilikuwa 1982. Huwezi kukuta tajiri anafanya hivyo. Na nimejifunza kwa wazee wetu wakubwa waliotuzidi umri kwamba maskini anaweza kawa kweli maskini hana hela, Ila anatafuta namna asionekane kama hana hela yani. Yaani kuna namna anaficha ficha hivi. Hivi unajua wajomba fulani hivi ukimfuata anko naomba hela anafanya anakuambia si upo mpaka jioni. Ukisema umekwisha, arudi hiyo. So mimi nimemaliza chuo juzi hapo mwezi wa 8 na nafikiria nianzishe biashara sasa. Maisha magumu au sio, inabidi nitafute biashara. Na wataalamu wa biashara wanashauri kwamba biashara nzuri ni ile ambayo ina soko siku zote, soko alishuki. Na kwa haraka haraka nimefikiria biashara nzuri ni mashine ya kusaga. Maana soko lake alishuki kabisa yani. Yaani tunaambiwa mpaka ile siku ya mwisho, siku ya kiyama ile, watu watakuwa wanalia na kusaga meno. Kwa hiyo biashara itaendelea kabisa yani. Na subira yavuta heri, kwa hiyo biashara itakuwa vizuri tu, au sio? Maneno ya wahenga hawa. Nije kwa wahenga sasa. Wahenga tunawachukulia kama watu fulani hivi wenye busara sana. Ila mimi nikiangalia naona kama kuna maneno ya wahenga ukiyasikiliza unajua wahenga hawa hawakuwa na busara yani. Wengine walikuwa wezi. Fikiria mtu anakuambia sio kila king'aacho ni dhahabu. Huyo alikuwa mwizi enzi zake, akakwapua kidani akijua ni dhahabu, akakicheki akaona ili kopo hili. Akasema sio kila king'aacho ni dhahabu. Thank you, Leonardo.
Namleta mshiriki mwingine, mshiriki namba 2 kutoka Arusha, Mama Nyonzo.
Mi kama mimi napenda, mi sichezi. Woo, woo, woo. Nataka mapenzi, mi siangalii mapesa ama benzi. Woo.
Mwe darasa, nataka nibebe jamani na mwili huu. Akinibwaga. Jamani, mimi nakaa Changanyikeni. So kama sipendi kukaa Masaki, ila kipindi nakuwa mamangu alikuwa ananiambia kwamba mwanangu, jifunze kuchanganyika na watu. Na unajua sisi watu wa Masaki waga wananunua nyumba, magari makali, lakini sisi Changanyikeni huwa tunanunua ugomvi. Yaani mtu unafua zako nguo unaanika vizuri, afu jirani yako anaamka anaenda kuzikusanya sehemu moja. Yaani wakati unatoka nje unajiuliza hili shambulio nani kafanya? Unamsikia chumbani kwake anasema, he he, na siku nyingi sijalala kituo cha polisi. Unajua ukiniangalia hivi kwa mbali unaweza ukasema huyu dada ni mnene afu ni mfupi, kitu ambacho ni kweli. Mimi nikikutanaga na watu waga wananipa ushauri. Sasa Mama Nyonzo, si ungefanya mazoezi upungue kidogo? Kitu asichokijua ni kwamba sio kama mimi sipendi kufanya mazoezi, ila jamani mazoezi ndio hayanipendi mimi. Na mwezi kuamini, huwa anategesha kabisa alamu niamke saa 11 nikakimbie kimbie. Ila huwa anabishana tu na kitanda changu. Sasa unaamka una kazi? Nakwambia hapana, mimi naamka naenda kukimbia. Afu ukirudi unakula nini? Nikaona isiwe kesi, nitakuwa nafanya mazoezi jioni. Ila jamani kama mnavyojua, ukifanya mazoezi jioni lazima uoge ndo ulale. Jamani kuoga. Mnachukuliaje hili swala la kuoga? Na sio kama mimi sipendi kuoga, ila shida ni kwamba kama mnavyoona sisi watu wanene waga ni wavivu wavivu, yani tunachoka tu haraka. Na ndio maana nikiwa kwenye mahusiano mimi siwezi kudumu kwa sababu waga nachoka tu kumpenda mtu ghafla. Na kuna muda mimi waga naamua kwamba nisile, nilale na njaa. Sio kama sina hela, ila nachokaga tu kutafuna tafuna vitu. Jamani mimi nataka nitoe ushuhuda. Msinione hivi, sina hata 100. Asanteni.
Yes, nafurahi sana kuwaona mkiwa happy jamani. Calypso hai. Yes, mshiriki namba 3 kutoka Dar es Salaam. Waga watu wa Dar es Salaam wanajiamini sana na wanaamini kwamba wao ndo wa kwanza ni kwenye kila kitu. Sasa tunataka tuone kwa Saidi atakuja kufanya kitu gani hapa kwenye stage. Na ukija Saidi, naomba usimame hapa nilipo. Au vipi? Makofi kwake.
Wanaume mpo? Wanaume tuongee ukweli. Toka Mama Samia ameapishwa kuna ujasiri fulani wa wanaume umepotea. Juzi Mwenge hapo nilikuwa natembea, mbele nikaona dada wanne wamekaa na sukari, nikasema nipite. Leo ikaniambia watakutongoza.
Wanawake wanatakiwa wawe romantic kwenye mapenzi. Hili swala kila mwanaume anataka, lakini moja ya vitu ambavyo vinakuonyesha romantiki wako ni kuomba ruhusa kabla ya kufanya mambo mbalimbali. Lakini kuna ruhusa sio za kuomba jamani. Mtu anakuambia baby, naomba ruhusa niende kanisani. Nikikataa, shida yako nichonganishe tu mimi na Mungu. Unajua mimi na Mungu tumeheshimiana kwa muda gani? Moja ya maandiko yanasema kwamba usimfananishe Mungu na kitu chochote. Watu wengi tutaingia peponi kwa ajili ya hili neno. Nakuta tu wana wamekaa nakwambia wewe Mungu fundi bwana. Na unajua kabisa hakuna fundi mwaminifu. Na wanasema kwamba ili ufanikiwe kwenda mbinguni lazima uhakikishe kwamba unafanya ibada. Na watu wamekuwa wasema mimi nafanya ibada ila Mungu anijibu. Mimi nahisi Mungu amechoka kupelekeshwa. Unakuta mtu anaomba, Mungu Baba nakuomba waponyeshe wagonjwa walioko hospitalini, tembelea mmoja baada ya mwingine. Wewe kazi ungefanya? Wanasema Yesu alitembea muda wote akiwa amevaa kanzu. Mimi naona Yesu alifanya busara sana. Unajua Yesu angevaa suruali, alafu bahati mbaya kwenye swali zake siku moja akavaa modo, ili swali ingekuwa tofauti. Kwa sababu na wewe siku moja unajichanganya shuleni unaenda na modo. Headmaster anakuangalia anakuambia, naona mmeanza kuleta udini sasa. Na Yesu alikuwa na mtindo mmoja, unamuuliza swali anakujibu anavyotaka. Hichi ni kiburi tu ambacho alikuwa anafanya kwa kuwa wanajeshi hawakuwepo. Yaani ni kama sasa hivi Yesu akatize Lugalo aambiwe hapa hamna njia, alafu aseme ni wewe wasema. Serious nakaa Mwenge. Mwenge ni sehemu ya ajabu sana kwa sababu Mwenge ndio sehemu pekee ambayo ukiwa mfanyabiashara, mteja anakuja kununua kitu kwako kwa anakutajia matumizi. Mangi nisaidie unga robo, kuna vidaga nilibakiza jana nikasonge ka ugali baba. Au maana nakurupuka tu geto, oh asikia. Nisaidie sabuni mwanangu, kama wiki mbili sijafua nimerundika kichizi. Yesu, tunapoongelea Yesu, Yesu alikuwa ni mtu ambaye anasaidia watu. Ila kuna watu walikuwa sio kusaidiwa. Mtu ana kiburi unamsaidia wa nini? Kuna yule jamaa ambaye aliponyeshwa na Yesu. Yule jamaa alitumia lugha ambayo mimi sijaipenda. Alimwambia Yesu, Bwana, kama ukipenda unaweza ukaniponyesha. Ukipenda unaumwa. Thank you guys.
Yes. Mshiriki anayefuata Mangendo kutoka Dar es Salaam, makofi kwake.
We wa ladies hi. Wanaume tubadiliki. Unajua hata kama mtoto sio kwako, sio kumfanyia vile. Unajua Yusufu wakati Yesu anasulubiwa kuwepo. Na hata ukiangalia ile mbao ni ya Yusufu kabisa, kwa fundi seremala yule. Maandiko yanasema Mungu alimshusha binadamu baada ya ulimwengu, si ndivyo? Akamleta Adam na Hawa, nao wakazaa mtoto Kain na Abeli. Wakafunga ndoa na nani? Aliyeandika Biblia hapa alisahau. Inaonekana kuna majirani wa Adam. Kuna mambo yangetokea kipindi hicho hata maandiko yange sound good. Hata mimi mwenyewe nikaili Biblia. Unasikia Mathayo 10:10 nasema, wakati Yesu yupo njiani anatoka gym na wanafunzi wake, Yuda akamwangalia akamwambia, Bwana wangu, nimpe nani mkeka huu kati ya Man U na Arsenal? Bwana akamgeukia akamwambia, jibu unalo, ukimpa Arsenal ni sawa na kumpa mjamzito mimba. Wagalatia 20 inasema, wakati Zakayo kamuita Bwana Serena Hotel kupata chakula cha usiku, ghafla ikapita piskali. Petro akamwambia, Bwana, iyo waiona hiyo? Bwana akamwambia, la haula, hata kama nikisema tumchukue tutamweka wapi? Maana magodoro tumeshaloweka maji. Ndugai 3:12, achana nayo hiyo.
Kesi. Bwana kwa bahati mbaya walimwadi kwenye group la Wayahudi WhatsApp. Wakati kwenye group la Wayahudi akatype, Bwana awe nanyi leo na hata milele. Ghafla Herode ikaonekana na type, wewe ndo mfalme wa Yerusalemu? Akajibu, ndimi mimi. Ghafla Pilato akatuma mbao mbili zimesimamishwa ila hazijawekwa msalaba. Ghafla Yuda akaleft. Thank God, that was my time.
Mshiriki anayefuata anaitwa Esma.
Ni saa tu die kakataa kunipa mziki, lakini kuna siku nisha kucheza mpaka nikatunzwa soda. Na mnajua soda za vijijini nilikuwa nakunywa nyumbani mpaka senta, yani wanione kama nakunywa soda. Sema bwana nini? Unajua bwana Mama Samia hivi si ni mtu wa Zanzibar? Hivi mshakuwa shuma Samia akiwa na ule bodyguard wake anaongeaje? Bodyguard wake ndo kaja anambia shoga yangu sikiliza kigogo. Kigogo? Kafanyaje? Kasema unamchagua nani? Mimi. Sasa sikia shoga yangu hapa kazi kumbuana. Kasema mchagua fulani, mimi namchagua Mpango. Mpango huyo kaja. Gwajima juzi anakataa kupiga chanjo. Kama kawaida yake hangaiki. Sasa unajua wanaume yako wanachana na stress, mwanangu hapo umezingua. Ila siaga tunachambana. Kaja pale unajua anamwambiaje? Shoga yangu Gwajima huko. Kasema je, achanjwi? Achanjwi. Sasa unajua bwana wanajeshi yani bora angeachana na mambo haya hapo, yani hii angedili kuwapa wanajeshi kwamba ndio wanamletea. Unajua wanajeshi wanapiga. Alafu wale wampiga Yesu ni walinzi tu. Walinzi wa Herode. Wewe kama kipindi kile Yesu anananilia na ana nini? Hey, kazi ipo. Kipindi kile Yesu pige makofi. Mbona sahau? Kitu gani hiki? Nimekumbuka. Nakumbuka kipindi kile Yesu bwana anananili Yesu tunamsema Yesu. Yesu kipindi kile bwana yani eti kipindi kile sawa wanajeshi wangekuwepo. Unadhani kulikuwa kuna habari za misumari, sijui eti alipigwa msumari. Yaani kwanza wenyewe Yuda si alimsaliti. Akifika pale kwanza wanajeshi waangaliane wangewaambia wote chuchumaeni. Yesu, Yuda, Yuda hadi mimi chuchumaa. Wangepigwa kichura chura, sasa hivi tusingekuwa tunaongelea habari eti ya Yesu alipigwa misalabani sijui. Ni Yesu alipigwa kichura chura mpaka mlima Yerusalemu. Asante.
Cheka tu hapa hapa sasa. Naipiga hii. Naipiga hii. Namuomba mshiriki anaitwa Daud. Twende, ehe, lete. Twende, ehe, lete. Nionyeshe baba. Ehe, nionyeshe. Ehe, eh, ehe, ehe, eh, ehe, ehe, eh, ehe, ehe.
Nikisema you you, nasema you you. You you. Africa is war is watching. Unajua kuna wakati utarefusha kifupi cha maneno kutokana na inavyotakiwa kuwa. Lakini kuna wakati utarefusha maneno kulingana na uzoefu. Kirefu cha FFU ni Field Force Unit. Lakini wabongo tuliamua kutengeneza kirefu chetu ambacho ni fanya fujo uone. Na kuna bwana mdogo mmoja mtaani, yeye alikuwa anafuatilia magari. Kuna magari fulani ambayo yana namba nyeupe kwenye vibao vyekundu, zinaanza na DFP. Sasa magari mara nyingi wanapenda kupaki maeneo ya hospitali au kwenye ofisi za miradi ya afya. Alipoulizwa kirefu cha DFP ni nini, akasema ni Dr. Fagilia Panado. Na ukiangalia ni kweli, kwani nani kasema lazima iwe donated fund program? Wazee wetu wakati wanatuhamasisha kwenda shule, ilikuwa akipita magari mtaani yana plate number inasema imeandikwa SU. Kirefu chake kinajulikana ni shirika la umma. Lakini walikuwa wanasema kirefu cha SU ni soma ule. Lakini siku hizi SU sio soma ule, ni soma ujiongeze. Kwa sababu usipojiongeza sasa hivi na kusoma kwako utakula makaratasi ndugu yangu. Watanzania wengi tunaweza kuongea Kiingereza. Lakini ukifuatilia kiundani utagundua kuna ambao wanaongea Kiingereza cha exposure na kuna wanaoongea Kiingereza cha shuleni. Yote ni mazuri. Lakini tatizo la Kiingereza cha shuleni huwa ni moja tu. Unaweza kijana ukakutana na dada mrembo kama Kajala hivi, akakusalimia, how are you?
Unajikuta tumeshamjibu I am fine thank you madam. Sasa thank you ya nini? Amekupa nini? Hajakupa kitu chochote, anamwambia thank you. Akikupa je? Kwa mfano yani akikupa mzigo. Amekupa kazi ya kushuti kwenye ile filamu yake. Sio unasema thank you, thank you, thank you zaidi ya mara 50. Asante.
Anaitwa Datius kutoka Mwanza. Mshiriki anayefuata anaitwa Ndaro. Sasa huyu jamaa, mbona mnapiga kelele nyingi hivyo? Hebu ongezeni tena. Sijasikia bado, ongezeni. Ndaro. Jamani, kelele nyingi, kelele nyingi. Shangwe nyingi, shangwe nyingi.
Jamani, mimi ni Mtanzania, msipagawe na hii rangi mkahisi Mjaluo. Kwanza kabisa nataka nizungumzie kuhusu vitu. Kuna baadhi ya vitu kivianzisha mjini lazima vimalize mwenyewe. Yaani ukijichanganya ukavianzisha tunavimaliza mwenyewe, watu waingilii. Ugomvi. Kuna muda fulani unaweza kuanzisha ugomvi ukaanza kupigana, unategemea watu wataamua, wanawaangalia tu hivi. Mnapigana watu wanaangalia, wajiulize, na maana wajinga waoni ugomvi au? Tukiumizana. Hasa kuna kamchezo kamoja huwa kanafanyika hapa. Unapokuwa unapigana alafu hawaamui, unatengeneza mazingira ya kuwatisha ili waingilie. Oh, mimi nitamwaga damu ya mtu hapa hivi. Nateketeza uhai wa mtu mimi hapa. Bado watu wako kimya. Hasa hatua inayofuata ni kumwachia mamlaka unayepiga naye kufanya anachotaka. Akikupiga sikia wewe piga tu, sheria si ipo. Anakupiga ngumi ya tumbo, sikia piga na kichwa, si unapiga mfuko wako. Na kuna masuala ya matusi. Unajua tusi huwa linaonekana baya kutokana na sehemu linapotumika, eh? Yaani tushatem tusi ni baya kwa sababu tunalitumia kwenye hasira. Mtu asha panic ndo anaanza kuongea tusi. Ila kuna namna unaweza ukalishape tusi mpaka ukimtukana mtu ana feel blessed yani. Anaona kama kabarikiwa. I say hii mbwa ina kipaji. Sasa kwa sababu ushamalizia ina kipaji, hata ukiendelea kumhoji na ana support kwamba yeye ni mbwa. Hivyo wewe mbwa uliwezaje? Usikia, ni Mungu tu. Na unajua unapokuja kwanza Dar, kama unatoka mkoani, unapofika Dar kwa mara ya kwanza, mimi nimetoka Mwanza. Nilipofika Dar kwa mara ya kwanza, sasa kuna shangazi yangu ananiambia, bana, kabla hujaanza mambo mengine, hebu naomba nikutembeze hapa mjini kidogo yajue mazingira. Sasa tumepanda daladala, kipindi tuko njiani alichonifanya sitokuja kusahau kamwe. Ulikuwa ni uzalilishaji. Tuko kwenda Dar tunatembea hivi, mara akaniita Ndaro. Watu wote wanasikia anachokiongea, Ndaro. Unaona hii barabara ndio inaenda Mwenge. Kiasi kwamba kila mtu akajua mimi ni mgeni yale maeneo. Nikasema sio kiasi, kwa sababu ni mara ya kwanza, acha ni relax, si ameamua poa. Tukatulia. Mimi nikajua ameishia hapo. Kumbe akazamilia kweli kunizalilisha mbele ya watu. Nikasikia kwa mara nyingine, Ndaro. Nikajua yale yale, nikakaza. Ndaro, nikakaza. Hii si ana plan B. Konda niitie Ndaro. Konda akanistua bana, bana Ndaro unaitwa huku. Watu nikageuka. Na mshangazi, unaona hizi ndio mwendo kasi. Kwanza kabisa na fly nimeona wote mmefika vizuri. Majaji wote wanapendeza, mko vizuri. Lakini majaji wote mko vizuri. Lakini naomba niseme Baba Levo kwa kusifia, huyu mjinga ana kipaji. Thanks so much guys.
Wote. Hey, wale, hey, wale. Mshiriki anayefuata Headmaster kwenye stage. Makofi mengi kwa Headmaster. Nilipotaja jina la Headmaster nilijua mkubwa, kumbe kijana.
Kimsingi ni kwamba katika kila kikao huwa kuna aina tatu za wajumbe. Kuna wajumbe aina ya kwanza wanaitwa wajumbe majinuni. Hawa wajumbe ndo wale ambao huwa wakichangia pointi wanachangia kwa ujasiri sana ili waonekane walichoongea ni cha maana na kisapotiwe. Wajumbe aina ya pili ni wajumbe wanaitwa wajumbe makurumbembe. Hawa wajumbe makurumbembe ni wajumbe ambao kabla hajachangia mada anajishusha samani kwanza, Alafu ndo anachangia mada. Ili akichangia mumuone alichoongea ni bonge ya point. Aina ya tatu ni wajumbe bendera. Hawa wajumbe bendera ni wajumbe ambao wao huwa hawana pointi mpya. Kazi yao ni kujazia. Wakogo hivi. Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii adhimu. Ndugu mwenyekiti, asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii adhimu. Ndugu mwenyekiti, kwa mtu mwenye akili timamu atakubaliana na mimi kwamba swala la chanjo inabidi lifanyiwe kazi na ni sahihi na inabidi tuchanjwe kwa sababu ni kwa afya zetu. Asante ndugu mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu. Ndugu mwenyekiti, kwa uelewa wangu mdogo mimi ninavyojua, swala la chanjo tungelikataa kabisa, maana hatujui ndani ya chanjo kuna nini. Asante ndugu mwenyekiti kwa kuweza kunipa fursa hii adhimu. Ndugu mwenyekiti, nijazie kwa mjumbe aliyesema tusichanjwe. Mjumbe aliyesema tusichanjwe yuko sawa kabisa, kwa sababu ndani ya chanjo hatujui kuna nini. Lakini pia mwenyekiti, wa kumalizia, nijazie kwa mjumbe aliyesema tuchanjwe. Huyu mjumbe aliyesema tusichanjwe yuko sawa, kwa sababu ndani ya chanjo hatujui kuna nini. Lakini pia mwenyekiti, mwisho wa yote, japo sio kwa umuhimu sana, nikushukuru ndugu mwenyekiti kwa sababu umeweza kuendesha huu mjadala vizuri wa tuchanjwe au tusichanjwe, na umeweza kwenda vizuri. Niseme mwenyekiti, tuchanjwe au tusichanjwe. Unajua hao wajumbe bendera ukiwafuatia vizuri ndio wale wajumbe ambao kwenye kikao wenyewe kila pointi huwa wanaikubali kwa kutikisa vichwa. Haijalishi ni pumba au ya maana, wao huwa wanakubali. Ikogo hivi. Ndugu mwenyekiti, mimi ninasema tusichanjwe kwa sababu hatujui chanjo ina nini. Point. Ndugu mwenyekiti, kwa kweli swala inabidi tuangalie. Swala la chanjo ni lazima kwa sababu hili ni kwa ajili ya afya yetu. Point. Ndugu mwenyekiti, hili swala hatuwezi tukakubaliana, la sivyo kikao kiahirishwe. Point. Ndugu mwenyekiti, hatuwezi kuahirisha kikao kwa sababu hata tukikaa siku nyingine hivi hivi tutaendelea na hii ajenda, kwa hiyo inabidi kikao kiendelee. Point. Ndugu wajumbe, tusikilizane jamani, kwa sababu hili swala ni swala zito sana. Hata kama tukisema tuahirishe na kesho pia tutaendelea hivyo hivyo hivyo. Nilikuwa naomba tujikaze tuendelee, au nyewe wajumbe mnasemaje? Point. Wewe nikwambie, hakuna kikao ambacho huwa ni kizito kama vikao vya design, kwa sababu tunapoingia kwenye mengineyo kikao huwaga hakiishi, ila huwa kinaahirishwa. Hawa wajumbe bendera nao huwa wana ajenda zao hapa kwenye mengineyo. Utasikia tu anasimama, asante ndugu mwenyekiti, katika mengineyo mimi nilikuwa nataka nijazie. Kwa sababu unajua mwenyekiti, kwanza kabla sijajazia, nilikuwa napenda nikushukuru sana mwenyekiti, umeongea vizuri sana. Unajua hata ukiangalia ulivyosema Yesu alipokuwa na mke wake wakaenda Bethlehem, ilikuwa ni swala jema. Mabendera ya Kogo mle unaona. Point. Anaibuka kuibuka kule wale wajumbe makurumbembe na wale wajumbe wengine wale unasikia hapana, Yesu hakuoa wala Yesu hakuzaa. Inakuwaje mwenyekiti unasema hivi? Makurumbe anaibuka yale majamaa. Point. Mwenyekiti, katika hili naomba tukubaliane. Ikifika wakati tunasema swala lifanyike na lifanyike. Kama watu wanakubali waeleweke, wanakubali. Kama wanakataa waeleweke, wanakataa. Sio tu wanakuwa wanazunguka zunguka, huyu akisapoti anaongea, huyu akiongea anasapoti. Hivi sana mwenyekiti tutafika?
Points. Hii hapa hii. Wote wote wote. Hey. Godoro tumeloweka. Godoro tumeloweka maji. Eliudi nakuomba kwenye stage. Uje ukiwa unacheza. Nionyeshe hiyo. Nionyeshe. Nionyeshe. Twende baba. Mbeya anakuangalia.
Asante. Asante. Akili unaloweka magodoro. Haleluya. Kama alivyosema mnenaji aliyepita, ni kweli tukifika Dar kuna vitu tunakuwa hatuvifahamu. Vyote tunaenda kwenye akili. Unajua akili, girls mupo? Ehe, beauty with brain. Yaani akili na uzuri. Lakini hiyo sio tu kwa wadada, pia hata wanaume. Bila akili ni sikufiche utoboi. Bila akili huwezi kutoboa. Ndio maana kuna wakati unakaa ukiangalia michakato unayofanya, unaangalia mziki wako na spidi ya hawa madogo, unaona kabisa hapa nitumie akili yangu hii ndogo, naweza nikafaa. Kama sitazalilika mimi, basi maiti yangu itazalilika. Unachukua tu, unaamua tu kuwa chawa. Unaona akili, unaamua tu kuwa chawa. Unaita tu waandishi wa habari. Unaita waandishi wa habari, unasema mmeiona ile Rolls Royce? Kesho anatoa gorofa baharini. Nini? Akili. Hii akili, akili. Mimi mwenyewe kuna kipindi ndo nilijua kwamba nilikuwa sina akili. Unajua pale mtaani kwetu Mbeya kule, Mbeya mtoto sio wako, ni mtoto wa mtaa. Sasa mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watoto ambao pale mtaani tunapendwa sana, ila nilikosa akili. Kwa sababu kuna binti mmoja nilikuwa nampenda, sisemi kama nilikuwa na tamaa tangu utotoni, lakini nilikuwa nampenda kwa sababu ile nampenda mama yake pasipo kujua Mungu. Ndo maana anasema akikuandalia kitu anakusogezea na akusapoti kile kitu. Mama yake mwenyewe alikuja nyumbani kuomba moto, sawa? Akaja mimi nikampa ile, ameomba moto, afu kumbe kuna sehemu anaenda ananiambia, Eliudi, chukua huu moto, ukifika nyumbani utamkuta yule binti yangu, nenda mpelekee moto. Sasa si nimefika mimi, nimefika kama utiifu nilivyosema ni mtiifu, nikampa yule binti moto. Ila leo ndo najua sikutumia akili. Lakini mwaka huu nimesema kila kitu mimi naenda nacho kwa akili. Jana nimekaa na akili zangu zote. Nimesema mwaka huu kila kitu nazingatia, nataka nifanye mambo kwa kutumia akili. Nasikia tena mwenye akili anakaa anazungumza, anasema Yesu alioa. Na mimi kuoa nikasema labda mimi labda ndo sina akili, lakini ambapo akili ilibidi itumike ni alipokuwa anasema alikuwa anatembea na mwanamke kwa mguu mpaka Galilaya. Nikasema hapana, Yesu alikuwa ni mkarimu sana, hilo nawakumbusha. Lakini kitu kingine, hata akili, mwaka huu nimewaza vitu vikubwa. Unajua mtu ukiwa na akili lazima kitu cha kwanza kabisa uwe na mipango. Yaani mwanaume kama mwaka unaisha au kuweka mipango ya mwaka, hauko peke yako, tuko na mimi. Lakini mwenzio nikuambie kabisa, nimekwambia mimi mwaka sitaki uishe kinyonge, nataka nipige tukio moja nikumbukwe kama mwalimu. Hebu fikiria, tunachomkumbuka Mwalimu Nyerere na Karume ni akili tu ya kuchanganya udongo. Unaweza ukawaza. Yaani walichanganya udongo. Sasa na mimi nawaza ni udongo tu. Pamoja na kuchanganya udongo wetu na wakule. Sasa najaribu kuwaza, sababu huku unajua tumebarikiwa, tuna nguvu, stili tumepata Mpemba kule. Udongo ilitumika akili. Sasa mimi nimekuja na project yangu afu ya miezi 9 tu. Nataka nichanganye sasa watoto. Nataka nichukue mtu Mbeya, nachukua mtu Mwanza, alafu tunaenda kuchanganyia sampo pale Arusha. Mnajua atazaliwa mtoto gani? Ya, kwani nyinyi hamumjui Mchaga OG? Asanteni sana.
Aza boy namuomba hapa.
Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on.
Jamani, mambo vipi? Wasichana nataka kusikia poa bana. Mambo vipi? Oh, asante sana. Ujue nataka nitoe kwanza angalizo. Huwa nikiwa kwenye show kama hivi, huwa sipendi mtu anasimama hapa stejini afu anaanza kuomba makofi. Anaomba kupigiwa makofi. Sipendi sana. Watu wakiona wamefanya kitu kizuri, watapiga makofi wenyewe. Kwa kusema hivyo, naomba mnipigie makofi. Makofi ni matamu hata kama amekuja kinafiki sio mbaya. Siku zote nigundua kumbe hata Wachina huaga watengenezi bidhaa feki. Kumbe inawezekana malipo tunayoyafanya ndio feki. Mtu ana 100,000 anataka iPhone. Hao ndio wale wanatangazaga, jamani sisi tunatumia iPhone tuna shida. Unajua iPhone inamaliza chaji. Ni wewe ya 100,000. Na siku zote waga kuna feki ya original. Ushafika pale Kariakoo, kila mtu anakuambia nauza memory card original. Memory card 2GB. Ukienda kuingiza miziki inaingia miziki. Alafu ukimpelekea anakuuliza oya, mpaka nilikupa fresh, uliweka wapi baada ya kukupatia? Ambeleweka kwenye simu. Ndio maana. Hii hapa mwanangu, weka kwenye kompyuta kwanza masaa. Sasa mwanangu nini? Mimi waga sina kitu fake. Muulize mwanangu, muulize Juma. Eti mwanangu Juma, yule dogo niliyemuuzia memory card ilikuwaje? Aliweka muziki 600, unaona? Ndio vitu vyangu. Ila sema nini hujafeli. Kuna memory card hapa waga natumia kwa simu yangu. Nitakupatia. Ongeza 10,000 tumalize. Na siku zote nahisi hii yote tunafeli kwa sababu hamna style ya kutesti. Mimi nafikiri tungekuwa tuna testi vitu feki. Hata dunia tungekuja kugundua kumbe labda tupo kwenye dunia feki. Matatizo yanatokea, wanamuita, "Oya Hamadi Madunia, hem njoo mwanangu. Hem tutestie mwanangu. Hapa tupo duniani kweli?" Oya kwa kitu sikielewi hapa. Wewe tuambie mwanangu. Watu tushahamishwa mwanangu. Hii Pluto hii. Huwa sipendi kuomba makofi. Nyinyi mkijisikia kupiga makofi mpige. Umeona sasa? Mtu anaenda kutest hadi sumu. Yaani unatest sumu karibu na nyumbani, unasema oya kama ni original nyumbani pale. Ujue kwenye mitandao, huyu dada safi. Juzi ndo ilikuwa juzi ilikuwa Jumatatu. Nimekuja kuangalia notification Instagram na cheki Jay-Z started following you. Nikasema asante Cheka Tu umenifikisha mbali. Nikaingia ndani kucheki Jay-Z ana followers 200. Hilo alikunitisha, nikasema bana, waga watu wa mbele mambo ya mitandaoni sio sana. Ila nakuja kuchanganyikiwa ile account ya Jay-Z, kumbe anauza asali mbichi kutoka Tabora. Asanteni sana.
Namleta kwenu mshiriki mwingine anaitwa Nox M.
Final day so. Me say get the pango, get the pango, get the pango, get the pango, the money pango, get the pango.
Waniaje? Mpo fresh? Mnayemuona hapa ni doctor. Of course mimi nasahau lakini ni doctor kweli. Huwa nasahaugi lakini nakuwa doctor. Ni doctor mwenye uwezo wa kutibu mpaka mapenzi. So kama una tatizo la kimapenzi, na uwezo wa kukutibu. Lakini kuna penzi moja nataka kuliingilia mpaka mimi mwenyewe linanipa mawenge. Ili penzi ni moja lakini lina watu wanne. Kuna Kwisa, kuna Mose Yobo, kuna Auntie Ezekiel, alafu kuna Ruby. Ili penzi kila nikitaka nilisuluhishe, naona nitaingia nikiwa dokta, nitatoka nikiwa hakimu. Yaani watanivuruga. Limechanganya kidogo. Lakini ili penzi si kitu cha ajabu, lilikuwepo tangu zamani, sema mkuelewa. Kitaalamu ili penzi lilikuwa inaitwa barter trade. Change gods for God.
Huwa hatuna wasiwasi sana watu wenye vipara, tunaamini malipo ni hapa hapa duniani. Nyinyi wenye nywele tunafahamu kabisa ukivaa jezi ya mwanajeshi na ukakutana naye, siri kubwa ili aweze kukuachia na uhai wako akuache ukiwa salama ni kutoa ile jezi na kumkabidhi mwanajeshi. Na nyinyi mnanyoaga minyoo fulani ya serikali inaitwa police cut. Hiyo style hiyo mkikutana na polisi lazima mumpe. Kwa sababu sio style yenu. Ni style ya nani? Kwa polisi wakiwakuta ni lazima muwape hiyo style yao, kwa sababu nyinyi of course mmeingilia style ambayo sio ya kwenu. Lakini changamoto za udokta ni nyingi nyingi huwa zinajitokeza, kwa sababu unapokuwa dokta, jambo la kwanza unatakiwa uwe mvumilivu. Unaweza ukamshona mgonjwa ganzi kakata, na nyuzi ulikuwa unamshona zimekata, mgonjwa analia mpaka Kiswahili kimekata, anaanza kulia kikwao. Na of course mgonjwa akilia kikwao anakusaidia wewe, maana lugha yake hujui na hujui sasa anafeel maumivu kiasi gani. So unamwangalia, unatoka ili uende ukanunue hivyo vifaa, unakutana na kadada kana mimba. Anakuambia kaka mambo, na kajibu poa. Sorry, nilikuwa nauliza kilo ya utumbo ni shilingi ngapi? Kaambia dada mimi na utumbo ume wrong number. Kadada kanakwambia kaka una majibu ya nyuko. Anakwambia dada kama unaona mimi na majibu ya nyuko utakuwa choo. Unasepa. Ukifika mbele unakuja kugundua kwamba kuna dogo anakuja na mbwa upande wako. Na nilishawahi kukimbia mimi mpaka nilinyosha mikono, dogo njoo tuelewane. Mbona unanifukuza na mbwa? Alafu dogo kawaida tunakwambia bigi mimi sikufukuzi na kufuata wewe ndo nakimbia. Okay dogo naambia sasa tatizo ni nini? Sasa bigi mimi nilikuwa nataka nijue bucha yako iko wapi, nakuja kuchukua makombo. Kaona hizi jezi zinatutatiza sana. Thank you. My name is Noxium.
Jamani, milioni 10, kiwanja na kazi. Yaani unapewa hela afu unapewa na kiwanja, afu pia unapewa na kazi. Utapata wapi ya maisha? Sisi wenyewe ambao tulikuwa tunatafuta kazi, kwa tunatamani kweli upewe hela, afu upewe na kazi, afu upewe na sehemu ya kuishi. Ile haijaitokea. Namleta mshiriki anayefuata, anaitwa Kimbwela.
Watoto wa kike waga tunapenda kusifiwa. Na sio kusifiwa tu. Pia tunapenda kutoka na watu wazuri, alafu mastaa, mtu mwenye muonekano. Lakini waga tunafeli kitu kimoja, kuchagua mtu ambaye jina lake linaelezea tabia yake. Asa imagine mtu unaenda kutembea na mtu anaitwa Diamond. Yaani jina la mtu anaitwa Diamond. Alafu unaenda kutembea na huyo Diamond anakuumiza, unaanza kulalamika. Wakati kila mtu anatamani kuishika hiyo Diamond, yani sio kuwa nayo tu. Yaani ile at least aishike. Unajua ile Diamond hata mtu akiishika anakwambia, mtu anakwambia ni bora hata nishike afu niiachie iondoke zake. Alafu ndio unataka ukumbatie ubaki nayo peke yako, ulisikia wapi? Au unatoka na mtu anaitwa Baddest, alafu mbele anajiita Badman. Yeah! Yaani ile una stress, unaanza kufikiria vitu vya zamani vya wahenga. Wahenga walikuwa wanakuambia kwamba hakuna jipya chini ya jua, hata Masanja aliimba jamani. Wanakuambia kila unachokiona kilikuwepo. Lakini vitu vingi waga wamevirenew kutoka zamani mpaka sasa hivi. Na ndio maana zamani kulikuwa kuna wale mafataki. Siku hizi unasikia wanaitwa masponsor. Ni mtu huyo. Ni mtu mmoja lakini wamerenew tu, yani kwamba wamebadilisha majina alafu fresh. Asa yapo yote tisa. Unaanza kujiuliza kama hakuna jipya chini ya jua, mbona zamani hakukuaga na simu? Au wenzangu mshaziona? Hakukuaga na simu zamani. Lakini mwisho wa siku pia unajiuliza kwamba acha nisibishane nao kwa sababu hata ile shoot movie ya Samsoni sidhani, sijui, yani sielewi kwamba kamera ilitoa wapi. Kwa unabwaga zako afu maisha mengine yanaendelea. Asa hiyo umetoka kwako kote huko umetulia. Una mishemishe zako afu hauna hela. Unajua kwenye maisha kuna washikaji ambao hawakupi jibu moja. Yaani haieleweki kama yeye anacho au hana, au anakupa au hakupi. Yaani hao washikaji ndio tunaoishi nao. Asa imagine umemfuata rafiki yako labda anaitwa Koi. Oya Koi rafiki yangu, hebu fanya unipe hata shilingi 10,000 tu. Alafu ukiangalia naona 10,000, yani unahitaji 10,000 ili ukaongezee upate vitu vyako. Kwa hiyo anakuambia ah, mimi mwenyewe 10,000. Hasa kama 10,000 inakuwaje? Alafu anaanza kukwambia sio anaishi hapo kwamba mimi mwenyewe 10,000, anaanza kukwambia alafu unajua Cray kichwa kinamuuma tangu asubuhi. Asa Cray anahusiana na nini? Alafu mimi hapa unajua Cheka Tu wote mimi ndo na Wako chini yangu, kwa hiyo inabidi niende nikawatengenezee mazingira wapate kula watoto wa watu. Unajua maradhi yamekuwa mengi sasa. Sasa unaweza kujiuliza, ina maana hata 10,000 nimpe koi akaendeshe maisha yake, kwa sababu inaonekana hata kitu chochote hana. Thank you.
Wewe unamjua Delvic wewe?
Dangote babala.
Babalao, namwomba Josephat.
Yellow diamonds in the light.
Kwa takwimu zinavyoonyesha ni kwamba Mungu alianza kumuumba Adamu, si ndio kweli? Lakini tatizo linakuja kwamba Adamu mahali alipoenda kukaa, Adamu alienda kukaa bustani ya Eden. Hivi unaweza jiuliza huyu Eden ni nani? Yaani yeye alikuwa wapi siku zote mpaka anakuja kuotesha bustani imekuwa na wanyama, alafu ndo Adamu anakuja naye kukaa? Na niwaambie siku zote watu wamekuja hapa wanazungumzia kuhusu Yesu, kama alivyosema kiongozi wetu kule kwamba Yesu alikuwa na mke wake. Hivi just imagine kwamba kweli Yesu angeoa na angepata watoto. Hivi watoto wake wangekuwa wanamhitaji Mungu? Yaani unakuta sasa wewe unasali Mungu Baba, watoto wa Yesu wanamwombaje Mungu? Mungu Babu. Can you imagine kitu kama hichi? Mungu Babu. Yeah, out of that niwaambie tu kwenye hii dunia hamna kiumbe anaongoza kwa kufa kama mwanamke. Simaanishi hivyo yani, namaanisha wanakufa moyo. Na niwaambie tu kwamba takwimu pia zinavyoonyesha, out of that watu wengi wanaendesha. Kuna wanaendesha magari, kuna wanaendesha baskeli, kuna wanaendesha maisha, na wengi wanaendesha maisha yao, wanaendesha maisha yao kwa mikopo. Na takwimu zinavyoonyesha katika watu 10, watu watatu wana mikopo. Na wao 7 waliobakiwa wote wanadaiwa. Na niwapeni siri, madaktari hawako romantiki. Yaani kabisa unakaa unamwangalia machoni ili uone upendo ndani yake na yeye aone upendo ndani yako. Yeye anakaa ananiangalia alafu ananiambia, naona siku hizi hauli mboga za majani kabisa. Hauna damu machoni. Na niwapeni siri za watu wanaokopa. Watu wanaokopa wanakuwaga na siri zao. Yaani mtu anayekuja kukushawishi kukopa ni mtu kama just imagine Sanchoka. You know? Mdada mzuri, lakini tatizo linakuja kwa anayekuja kukudai. Anakuja mtu kama Morapa. Asanteni.
Namleta mshiriki namba 14 ambaye ndiye atatufungia kwa siku hii ya leo. Boom. Piga ngoma DJ Delvic.
Here we go again. Every day we celebrate for where we dey. Make we turn up with some Hennessy and celebrate this moment.
Halo? Hapo vipi?
'Cause
Hizi bongo movie tunadanganywa ndio. Unaweza kukuta mtu kakaa, movie imetoka mwaka jana, movie imetoka mwaka huu hapa mwezi wa 9 9 hivi. Unashangaa anavuta kumbukumbu miaka 20 iliyopita, yuko disco magodoro yamewekwa maji. Miaka 20 iliyopita magodoro yanawekwa maji. Nikasema sio tabu. Tunawalaumu sana wabongo. Hivi mnawajua Wahindi nyie? Unajua kwenye movie za Kihindi unaweza ukashangaa Amitabh Bachchan kapigwa risasi ya kichwa. Anapata nafasi. Sawa, sina experience na mambo ya risasi. Ila risasi ya hapa hivi anapata nafasi ya kwenda kuaga ndugu aliyoko mikoa mitano, yani kutoka Dar mpaka Kigoma. Anaenda kuaga, anarudi ndo anakufa. Kingine kinavyoenda mbali zaidi, director movie ya Kihindi akivurugwa, mvurugo wake ni wa ajabu sana. Unajua hata anaanza kupinzana na kanuni za kisayansi. Kwa kawaida si vitu tunachia vinadondoka kutoka juu kwenda chini. Lakini director kwenye movie za Kihindi anaweza akaamua vitu vikatoka chini kwenda juu. Yaani mpaka unabaki unajiuliza yani imekuwa vipi yani? Yaani ukavurugwa imekuwaje? Mpaka unashangaa mwingine. Kuna movie moja niliangalia, ilikuwa ni Naisa, ilikuwa inaitwa Ajay. Bwana Ajay nakumbuka ilikuwa ni asubuhi anaondoka, akamwaga mke wake. Alikuwa Naisa anaitwa Arya. Alivyomwaga Arya, alimwaga vizuri tu. Ni nini naenda kazini. Ila cha ajabu alivyomwachia hela matumizi, Ajay aliacha ile hela ikiwa iko juu. Anushka kaenda akaangalia watoto, akamaliza kumpa mtoto chakula, hela bado iko juu, inashuka pole pole, akamwangalia mtoto, akamaliza kaja akaikuta hela bado.
Iko juu. Aise, kuanzia hapo mimi na waende hamna kitu. Asanteni.
Nikianza na afisa sanaa mwandamizi kutoka BASATA, Abel, nahitaji kusikia chochote ambacho umekiona kwa vijana ambao tayari wamepanda hapa. Karibu sana.
Asante sana. Labda kwa kifupi niseme kuna vipaji vikubwa sana ambavyo leo tumeviona, na ninaamini katika hao waliokuwepo ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo wowote ambaye atakayeshinda anastahili kushinda.
Makofi kwa Abel Ndaga, afisa sanaa mwandamizi kutoka BASATA. Nakuja kwa Masanja mkandamizaji, Street Pastor. Umeona washiriki wetu wote 14 na nafikiri kila mmoja amekuvutia kwa upande wako.
Yes.
Nahitaji kusikia maneno machache kutoka kwako.
Okay, mi nachoweza kusema kwamba vijana wote wako vizuri, na kama ambavyo unajua stand up comedy sio kitu chepesi kama wengi ambavyo wanazionaga tu kwenye TV watu wanafanya, mtu anasema mi naweza kufanya kama hivyo. Unajua unapofanya stand up comedy ndani yako ni lazima uwe una generator linalofua maneno kwa spidi na yote yawe yana make sense na yanachekesha. Sasa walichokuwa wanakifanya hapa vijana, unaweza ukaona creativity ya hali ya juu, lakini kikubwa zaidi angalia wako kwenye jukwaa mfululizo toka mmeanza nao huko. Kwa hiyo unaweza ukaona vile walivyo na speed ya kutengeneza mambo mapya, kwa sababu huwezi kufanya stand up comedy hiyo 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 hiyo. So mimi niwapongeze sana, wanafanya vizuri na wakiendelea hivi ninajua kabisa hata kama huchukui namba moja kutoka Cheka Tu, lazima kuna namba moja nyingine utaichukua baada ya Cheka Tu au kwenye maisha yako binafsi, na maisha yatakuwa babu kubwa. Yes.
Leo tungekuwa tunatoa hela na kiwanja, ningempa huyo hapa dogo. Simama mdogo wangu, huyo hapa, sogea mbele mdogo wangu, huyo dogo huyo hapa, au sio bana?
Yupi wewe? Hebu aje mbele hapa. Huyu.
Eti jamani, mnaniambiaje? Kwa hiyo kama ingekuwa leo tunatoa fedha, tunatoa kiwanja, subiri Sanya, unataka tubishane?
Hela zitokage haraka hivyo. Hela zitoke kwa wakati huo.
Unajua kubishana mimi huwezi. Kama leo tungekuwa tunatoa kiwanja, tunatoa hela, dogo walikuwa wametoboa, lakini I know kwamba leo ni siku ya utambulisho na Chief Judge aishatuambia tangu mapema kwamba leo ni siku ya utambulisho.
Ndio.
Sasa kuna watu siku ya utambulisho nimeona baadhi yao wameanza kuyumba yumba, wanatetemeka na kila kitu. Hii ni fainali, hizi ni hela na kiwanja, sio wenyewe tunataka hivyo viwanja tujenge.
Nipende kusema hivi, washiriki wote waliofika hapa ni washindi. Kwanza tuwapigie makofi. Sasa ukishakuwa mshindi katika washindi, kinachokuja kutofautisha katika washindi ni umiliki. Hawa washindi, nani atamiliki shilingi milioni 10 na kiwanja? Nani atamiliki kiwanja peke yake? Nani atamiliki milioni 5? Nani atamiliki milioni 2? Huu umiliki ndio tunaofanya tukausema huyu amekuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na tano. Lakini definitely tungewatamka wote kama washindi wa Cheka Tu Comedy Search Tanzania mwaka 2021. Kwa tuwapigie makofi kwa kuwa washindi. Baada ya hapo, uchungu wa maisha na hasira zako binafsi za vile unavyo uhitaji wako utadetermine jinsi gani unataka kumiliki katika ushindi huu. Ushindi huu una milioni 10, una viwanja. Wewe ambaye umetoka Mwanza, umetoka Dodoma, umetoka Mbeya, umetoka Arusha, ni nini unataka kurudi nacho Arusha? Wewe ndio unaweza ukaamini, ukaamua ufanye hivyo. Ukiamua kurudi Arusha na ushindi tu uliotoka nao Arusha, hauna ulichorudisha Arusha, kwa sababu ule ushindi uliupatia Arusha. Lakini ukiamua kurudi na milioni 10 na kiwanja, ina maana umekipata Dar es Salaam, umekirudisha Arusha. Watu wa Arusha watakupokea kwa shangwe na bashasha, kwa sababu kuna kitu cha ziada kwenye ushindi wako umekiongezea. Cha msingi ni washauri washiriki, ongeza thamani kwenye performance yako. Thamani haitokuja kwa kuchekesha tu, itakuja kwa kuchekesha plus ujumbe plus jinsi gani umeweza kuchekesha. Unapokuja hapa, come here as a stand-up comedian but have something different ambacho kitakuwa interesting ili watu wakusikilize. Otherwise, you're all the best and I wish you the best.
Yes, asante sana Chief Judge Koi Mzungu, lakini tuendelee kuwashukuru wadhamini wetu kabisa. Dalali mwanamke ndiye ambaye atawapa viwanja mshiriki wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Dalali mwanamke. Lakini tuko na Pintech, ni wauzaji wa vitu vyote vya ndani kama unavyoona TV, radio. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe unahitaji Vitu vya ndani unaweza kuwacheki Pintech ili waweze kupata vitu vyenye ubora zaidi, wadhamini wetu bora zaidi, lakini bila kusahau Wasafi TV. Nafikiri ndo tunamaliza. Nafikiri nimalize au vipi bwana? Mimi nashukuru sana kwa muda wako kwa ambao unatutazama kupitia Wasafi TV. Endelea kututazama na utaendelea kuenjoy kwa sababu tuko na washiriki 15 na wote wanahitaji kushinda milioni 10 na kiwanja pamoja na kupata kazi Cheka Tu. Nikushukuru sana kwa kunitazama, endelea kuitazama Wasafi TV, Africa is watching. Nataka DJ Delvic tuwatoe watu kwa shangwe sana.
Things are not the same.
Wote jamani, nataka msimame.
Things are not the same as before. Things are not the same. No. Things are not the same as before.
Cheka Tu Comedy Search.